Kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mfanyabiashara Jitesh Jayantilal Ladwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeahirishwa hadi Julai 18 mwaka huu itakapotajwa tena kwa ajili ya taratibu nyingine. Jitesh anakabiliwa na mashtaka ya kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu na utakatishaji wa fedha, akidaiwa kujipatia jumla ya zaidi ya shilingi milioni 601 kutoka kwa wapangaji wa nyumba za kampuni ya Msasani Peninsula. Katika kesi hiyo nambari 31 ya mwaka 2022, Jitesh anadaiwa kutenda kosa hilo baada ya kugushi barua kuonyesha kuwa kampuni ya Msasani Peninsula imeiteua kampuni ya Indian Ocean kwa wakala mkuu wa mali zake kwa ajili ya kukusanya kodi kutoka kwa wapangaji. Kesi hiyo imetajwa mbele ya hakimu mfawidhi Godfrey Isaya kwa niaba ya hakimu mkazi mkuu Evodia Kiaruzi anayesikiliza kesi hiyo katika hatua ya awali kabla ya kuhamishiwa Mahakama Kuu kwa kuwa yupo likizo fupi. Hata hivyo, Jitesh anayewakilishwa na jopo la mawakili linaloongozwa na Jeremia Ntobesia limewasilisha pingamizi la kisheria kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Mshtakiwa anaendelea kukaa mahabusu kutokana na kukabiliwa na shtaka la utakatishaji wa fedha lisilo na dhamana. Jitesh ni mmoja wa wanahisa wa kampuni hizo za Msasani Peninsula na Indian Ocean inayomiliki hoteli za Golden Tulip Masaki ambazo zinamilikiwa kwa ubia wa wanafamilia wa familia ya aliyekuwa mfanyabiashara maarufu Walji Ladwa. Anadaiwa kuwa akiwa mmoja wa wakurugenzi wa kampuni ya Indian Ocean alitumia fursa hiyo kuonyesha kuwa anastahili kupata pesa hizo zilizokusanywa kwa wapangaji mbalimbali. Katika kesi hiyo, Jitesh anakabiliwa na jumla ya mashtaka 8 ya kugushi nyaraka, kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu na utakatishaji wa fedha, akidaiwa kutenda makosa hayo kwa nyakati tofauti kati ya Septemba 2019 na Aprili 2022. Kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, naitwa Mika Ndaba. Endelea ukanasi kwa taarifa zaidi.